ScanCode. ScanCode ni huduma na ya kiteknolojia ambayo inawasaidia, inawawezesha wajasiriamali wengi kwa ujumla wake, lakini pia walaji waweze kubaini vitu ambavyo ni halisi na vile ambavyo sio halisi. Kwa hiyo kwa upande wa wazalishaji, ScanCode inawasaidia kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinadhibitiwa kwa maana ya kulinda brand, yani brand protection, kuhakikisha kwamba brand yake inakuwa strong, yani inakuwa imara iweze kupenya kwenye soko. Sisi kama ScanCode tunatoa huduma ya QR code na barcode. Hizi zote zimelenga katika kuifanya bidhaa itambulike vizuri kwenye soko, soko lolote lile rasmi na yale masoko ya nje ambayo bidhaa inaweza kuuzika vizuri hasa katika ulimwengu wa kidijitali kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunawasihi wajasiriamali wote, wafanyabiashara wahakikishe kwamba wanatumia ScanCode, wanaweka QR code kutoka ScanCode ili ziweze kupaisha bidhaa zao kimasoko, ziweze kulinda brand zao, kwa maana ziweze kulinda bidhaa zao zisiingiliwe na watu ambao sio waaminifu, wasiweze kuziforge, lakini pia ziweze kukubalika hizo bidhaa kwenye supermarkets, lakini katika masoko yoyote yale ambayo yako ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kwa upande wa walaji, ScanCode inawasaidia sana katika kuhakiki hiyo bidhaa, kujua kwamba hii ni yenyewe au sio yenyewe, kwa maana utatumia tu simu yako, utascan hiyo QR code iliyoko kwenye bidhaa, utajua kwamba hii bidhaa ni halisia, na hatimaye utakuwa umejilinda wewe mwenyewe dhidi ya ulaji wa bidhaa ambazo sio sahihi, bidhaa ambazo sio halisi. Lakini pia tutakuwa tunapunguza bidhaa bandia sokoni kwa kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa serikali tutakuwa tunaongeza mapato, kwa sababu tunapopunguza bidhaa feki katika soko, mapato ya serikali yanaongezeka, lakini hata mapato ya yule mzalishaji au mfanyabiashara yanaongezeka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bidhaa feki huwa hazilipi kodi, zinakwepa kodi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watu wote wanazingatia utumiaji wa ScanCode katika bidhaa zao na kila wanapofanya manunuzi. Mfano wa ScanCode, alama tunazozitoa ni kama hizi hapa. Kuna hii inaitwa QR code na hii ni barcode. Na wafanyabiashara wote wajue umuhimu wa hizi alama. Hii QR code ina uwezo mkubwa zaidi wa kulinda bidhaa. Kwa maana nyingine, hii QR code ni kama advanced barcode. Kwa hiyo hii ni ya kizamani, lakini inasaidia katika kuuza bidhaa. Na sisi tunakupa hii bure. Ukinunua hii tunakupa bure. Kwa hiyo ukinunua QR code, barcode tunakupa bure, hauhitaji kuigharamia. Kwa hiyo tunawakaribisha wazalishaji wote wahakikishe kwamba wanapata huduma za ScanCode kupitia kampuni yetu ya ScanCode, lakini pia wapate QR code za kuweka kwenye bidhaa zao. Walaji wote tunawasihi muwe mnahakikisha kwamba bidhaa zote zina scan code au zina QR code kabla ya kuzinunua dukani au sehemu yote inapouzwa. Lakini kama haiko sawa itakuonyesha haiko sawa. Kwa hiyo taarifa utakayoipata pale ndio inatakiwa uwe nayo makini katika kuhakikisha kwamba unaitumia hiyo bidhaa au unatafuta bidhaa nyingine iweze kuscan. Kwa maana alama hizi zinaonekana kwa macho zote ziko sawa, lakini utakaposcan kila moja inaweza kukupa matokeo tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuscan bidhaa kabla hujaitumia ili uweze kupata matokeo sahihi ya bidhaa hiyo. Gharama za hizi QR code au tuseme huduma zote kwa ujumla za ScanCode sio kubwa kulingana na ukubwa wa biashara na kutokana na mtaji wa mjasiriamali au mfanyabiashara husika. Kwa hiyo zinategemeana na idadi ya bidhaa pia, lakini inategemeana na idadi ya taarifa ambayo mzalishaji au mwenye bidhaa anataka azitoe kwa walaji wake au kwa wateja wake. Kwa gharama ni wezeshi kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania, lakini pia kitakachoonesha gharama ni affordable au ina unafuu ni pale mzalishaji atakapoamua kwamba achukue huduma ipi katika hizi. Ziko nyingi, na kama ScanCode tunawakaribisha wote, na gharama ziko tofauti tofauti, lakini ni affordable. Wajasiriamali wadogo wengi wame. Kwani tumeingia makubaliano na shirika la kuendeleza viwanda vidogo linaitwa SIDO, ambalo kila mkoa kuna ofisi ya SIDO ambao sasa tunafanya nao mashirikiano ya pamoja kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii ya wafanyabiashara kila mkoa. Kwa hiyo katika mikoani tunawasihi watu wote watembelee ofisi za SIDO. Wakitembelea ofisi za SIDO watapata huduma za ScanCode, lakini pia watapata faida nyingine za kutembelea ofisi hizo za SIDO, kwa sababu SIDO pia wana huduma nyingine nyingi za kuwasupport wajasiriamali.
Ikiwemo mambo ya mikopo, mafunzo ya biashara na namna ya kuendesha biashara kwa ujumla wake. Kwa hiyo hii nayo kwa sababu ni sehemu ya biashara imeingia katika hizo package za kuhakikisha kwamba wajasiriamali wananufaika na hizi huduma kupitia ofisi za SIDO katika kila mkoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mjasiriamali katika mkoa wake atembelee ofisi za SIDO ili aweze kupata maelezo zaidi. Ameweza kuweka. Kwa hiyo ni ishara sisi tuna uwezo wa kuwawezesha wajasiriamali mpaka wadogo kabisa, hadi mwenye mtaji wa 500,000 anatengeneza visabuni vyake au anatengeneza kashata zake, tunaweza kumsaidia akaweka QR code na barcode kwenye bidhaa zake bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sana wajasiriamali wasiogope gharama.